Wilfred, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi sielewi na mamangu amekizungumza pale. Uliniambia wewe ni mechanical engineer na unachokifanya pale ni kwamba wewe unawadirect watu namna ya kuweza kuwatengeneza magari ya watu kwa kutumia system. Lakini mamangu anasema kwamba alikukuta chini ya gari ukiwa umelala. Kumbe wewe ni fundi magari. Eh? Kwa nini hukuniambia ukweli? Haukuona kama hilo lina umuhimu kwangu?
Kwa hiyo na wewe umeanza kunijaji kama anavyonijaji mama yako. Yaani unafurahishwa kabisa na namna ambavyo mamako anavyoniongelea? Kuna ubaya gani Zori ni mimi kuwa makanika? Sikumaanisha mechanical engineer, nilimaanisha nafanya kazi au makenika. Mimi ni fundi mtengeneza magari. Au kwa maana nyingine unaweza ukaniita nyoka, lakini napata pesa yangu kihalali. Kwani kuna shida gani hapo?
Hapa tuongelee swala la wewe kuwa fundi garage. Je, utaweza kunipatia mimi mahitaji yangu yote ambayo nitahitaji? Unaniona Zorini, sijawahi kuishi katika shida. Maisha yangu yote wazazi wangu wamekuwa wakipambana ili nipate kila kitu ninachokitaka. Sasa wewe ni fundi gereji, huo ni ujira mdogo unapata. Uliwezaje kuingia katika maisha yangu? Niliwezaje kukuamini kwamba wewe ni mtu mkubwa? Kama sio mama yangu leo nisingelielewa hili. Ina maana ulitaka kunilaghai, si ndio?
Aisee, mshikaji wangu, mi naona mambo yameshakuwa mengi sana. Naona yani niko nje ya muda kabisa. Kama umeungana na mama yako na kuona kwamba kipato ninachokipata mimi sio kipato kinachokutosha, unaweza ukaambaa. Sitaki mwanamke wa kuniumiza akili kabisa. Mimi nilikupenda na sikujua kama kazi yangu ilikuwa ni muhimu kwako ili uweze kunipenda. Sikiliza nikwambie, kusema kwamba mimi nitakupatia gari ni uongo. Hata nikae miaka mingapi siwezi kukupatia gari. Lakini pia ukisema kwamba mimi nikupatie sijui mjumba mzuri ni uongo. Mimi mwenyewe nalala katika chumba kimoja.
Unalala katika chumba kimoja na una nguvu za kutongoza? Hizo nguvu unazotumia ni matumizi mabaya. Ungefanya kazi ya kuweza kutafuta pesa. Ndio maana unavizia watoto wa matajiri, eh? Kwa sababu ulijua mimi ni tajiri na nilipokuja kutengeneza gari pale ukaona uweze kunirubuni. Kuanzia leo usinijue kabisa, na hii bili iliyoko hapa utailipa wewe. Kumbe mamangu alikuwa anasema ukweli. Mimi na maskini hatuwezi kuendana. Huna chochote kile, alafu wewe yani umenilaghai na kunitembea na mimi, umetembea na mimi. Haya,
Ndugu wateja, jamani, samanini sana kwa kuwaingilia. Naona kwamba mko kwenye malumbano mazito, lakini mimi ninachotaka ni pesa yangu. Kama mnavyoona bili yenu mmekula hapo ni shilingi 56,000.
Hii 56,000 imetoka wapi we mdada? Tumekula nini? Tumekula hoteli nzima ama tumetafuna meza hapa? Au mpaka hii mishumaa mliotuwekea mezani nayo tunalipia? Mimi sina hizo pesa za kulipia.
Jamani, makubwa haya. Mlivyokuwa mnatafuna hicho chakula, nani alikuwa anawatafunia jamani? Si mlikuwa mnaniagiza mimi? Alafu hoteli hii unaiona jamani, ni hoteli ambayo jamani ni maarufu, kila mtu anaijua. 56,000 unaona umekula hela, watu wanamaliza milioni 2 mpaka milioni 3. 56,000 kijana. Hebu mrembo uliyekaa pembeni ya kijana asiyekuwa na pesa, unawezaje kudeti na watu ambao hawana pesa jamani? Alafu mnakuja mnakaa hotelini, si mngepika chakula nyumbani mkala?
Da, ni aibu gani hii unayonitia wewe Wilfred? Kwani kulikuwa kuna haja ya kuongea? Kama ulikuwa una hiyo pesa ungesema. Dada, niletee mashine nilipe kwa mashine.
Hii hapa mwanamke mwenzangu wa shoka, ulipie sasa na uache kutembea na hivi viswenswebe jamani ambavyo havina pesa. Mwanaume anatahamaki shilingi 56,000.
Unaweza kufunga huo mdomo wako kama bakuli? Nitakukata makofi sasa hivi. Kila mtu atakushangaa wewe.
Kwanza unatoa wapi sauti jamani? Unalipua chakula na mwanamke, unatoa wapi sauti wewe? Hata mfukoni kwako hujatembea tena 10,000 ukajazia jamani. Yaani mwanamke ndo anatoa pesa yote alafu unaanza kukata makofi. Au nataka nitangazie baa nzima? Hebu fanya uondoke bwana, maanake hapa ningekusugulisha masufuria. Ungefanya labda kazi ya wiki nzima, hiyo 56,000 uweze kuilipa yote.
Unaweza kuondoka sasa, si nimesha kulipa? Unasimama hapa unasubiri kitu gani? Na wewe hata siku moja usiwahi kuja kunifata. Kuanzia leo mahusiano yetu yameishia hapa. Sitembei na paka mwizi mimi. Mwizi mkubwa, kibaka mzoefu wewe. Ulitaka kuniibia moyo wangu na pesa za wazazi wangu. Jamani, leo imekuwa siku nzuri, tena siku nzuri sana. Naona umemjia rafiki yako na asubuhi yote hii, lakini sitokuwa na maneno mengi ya kukwambia. Mnaona sasa laana inafuatafuna. Ulizoea kula rushwa, eh? Leo wamekutuma wewe mwenyewe uje umkamate mla rushwa mwenzio. Mnageana na kumwongosoa. Eti afande.
Hebu nikuulize wewe Chiriku. Nani ambaye amekwambia kwamba mimi nimekuja kumkamata rafiki yangu? Nataka nijue Prudi yuko wapi? Waacha maneno mengi kama ndege.
Na kazi ya kunipigia hapa kelele, unanipigia kelele, unanipigia kelele, unanijua wewe. Unanipigia kelele mimi unafanya kazi kwako. Halafu wewe chizi wewe. Kama huko nyumbani kwenu hawakufundishi vizuri ya namna gani ya kuweza kukaa kwa adabu na kuheshimu askari wakubwa, nitakusweka ndani.
Unsoke ndani kwa kosa gani jamani? Eh? Au ushapewa tena pesa nyingine uweze kunitupia ndani? Ndugu yangu, acha nikwambie, kweli mimi nina kichaa. Nilipokuwa mtoto walinichoma na msumari kwenye utosi. Ndio maana unaniona wakati mwingine kutu zinachanganyika na ubongo, napoteza network. Sasa nitakapopoteza network nitasema siri zenu zote. Hebu nenda, mimi najua mashetani yangu yananiambia kwamba wewe umetumwa bwana, uje umkamate rafiki yako. Rafiki yako muuaji alikuwa anakupa rushwa ili uweze kumfichia makosa yake. Umekula shilingi ngapi wewe?
Jeshi la polisi haliwezi kupokea rushwa. Tena hivyo vitu unavyoviongea, ukiitwa pale mahakamani uweze kuvielezea, unaweza kuelezea vitu ambavyo unavyoviongea, au unasogua sogua tu maneno kama mwanamke ambaye aliyechanganyikiwa. Hebu nipishe bwana, mimi nifanye kazi yangu iliyonileta hapa. Umeota umepelekwa na huyu anayekuotesha wewe, si akuotesha upate pesa, na uache kutembea na miguu, kuhangaika hangaika na miguu. Wewe unatembea na miguu mpaka kigimbi kimekuota, umekuwa kama mbaba, umefanana na mimi. Toka bwana.
Jeshi la polisi gani? Polisi yupi? Maanake imebidi niongee kama wewe. Mwangalie mashavu yako yalivyokuchakatatua. Polisi mmoja tu, lakini unakula rushwa wewe pamoja na vijana wako. Brudi, wanakuja kumkamata. Nalia nini mimi? Nina kazi za msingi za kufanya.
Jamani wenyewe. Lakini kale kapinji kamejuaje mimi nakuja kumkamata Prudi? Au kana mashetani ya kweli? Sasa hayo mashetani sasa si yanaweza kuniambia kwamba nini kinachonifuata mimi katika kazi? Sije kakuta niko hapa kumbe kinachofuata ni mimi na mimi kusweka ndani. Na kamejuaje mimi nakula rushwa? Kalijuaje au Prudi waga naongea hivi vitu huko nyumbani? Hey, ina maana mpaka mtaani wanajua mimi nakula rushwa. Lakini kaka ni kambu. Ni kama kasiafu kadogo.
Kazi imeanza. Yaani Prudi, sasa huu ni mwanzo kwake. Na leo nina kazi ndefu sana ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Kadada hataki kulala hata kidogo. Hii ndo nafasi ya kuwasweka huko ndani. Yaani wanaleta upumbavu hawa. Hey, wanajidai kwamba hii polisi ni ya kindugu eh? Sasa mimi nitawaonyesha kadada ni nani.
Sia, nadhani katika hizi siku ambazo zimepita nilikuwa sijakutreat vizuri, lakini kama unavyojua niko tayari kuweza kubadilisha mienendo yangu yote. Lakini unajua ni kwa sababu gani nimekuita kwa hili? Nadhani unaelewa katika kichwa chako, wewe ni mtu mzima. Wakaguzi wanakuja, sijui wanachokuja kukagua ni kitu gani na wanachokitaka ni kitu gani. Watamhoji kila mfanyakazi. Tafadhali usichafue jina langu.
Nisichafue jina lako baada ya kulichafua la kwangu. Chochote watakachoniuliza mimi nitajibu kama ninavyojua. Na kama ulikuwa unalijua hilo Luigi, usingekuwa unafanya hayo unayoyafanya. Leo unajidai kuwa mzuri kwangu na kunichekea kwa sababu umeshikwa kooni. Wacha waje tujue mbivu na mbichi, kama tutarudi nyumbani ama tutaendelea na kazi. Wala hata sijali tena. Chochote kitakachotokea wacha na kitokee, kwa sababu nimechoka na pia kudhalilika katika hii ofisi.
Sia, hebu kumbuka upendo ambao mimi nimekuwa nikikuonyesha. Sahau hizi siku mbili tatu ambazo nilibadilika. Tafadhali naomba uweze kuwa influence wenzako, waende wakaongee mambo mazuri kuhusiana na mimi, kwa sababu tunachokitaka ni hii kampuni iweze kuendelea. Sawa? Mtakapoipaka matope, maana yake ni kwamba mtapoteza vibarua, alafu nini matokeo yake? Saizi kupata kazi imekuwa ni ngumu, na mimi na wewe tunaweza kuongea. Tumekuwa mara ngapi chumbani tukiongea mambo mazuri? Na usijali, baada ya hili nitakununulia lile gari ulilolitaka.
Ah! Unasema kweli Luigi, ama unanitania kwa sababu ya huu ugeni unaokuja? Luigi, hebu niambie.
Kwani unaniita Luigi? Niite mpenzi wako. Unajua hata wewe nimekupa nafasi nzuri sana. We mwenyewe unaona wenzako wote hawajapata nafasi uliokuwa nayo Sia. Ni kwa sababu nakupenda. Achana na hizi drama ninazozionyesha za hapa na pale, hizo ni vitu vya kupita. Ni kweli nitakupatia gari ambayo ulikuwa unahitaji, Forester, right?
Oh jamani, mimi nimekumbukwa jamani. Forester ndio. Ah, dadi, nilikuwa sijui kama kweli bado unakumbuka gari niliyokuwa naipenda. Ah, na mimi nisamehe sana, unajua nilikuwa ni mwenye hasira na kufanya mambo ya ovyo. Usijali, hawa kunguni wote nimeweka katika mikono yangu. Hakuna yoyote ambaye anaweza kufurukuta na kuharibu kazi yetu. Ah, jamani, mume wangu kipenzi, utakwenda kunioa eh?
Kwa nini nisikuoe wakati wewe ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote huku duniani?
Kwa hiyo hutaki kuongea. Sasa nitajuaje ni kitu gani ambacho kiko katika akili yako?
Ukishajua nini ambacho kitakachofanyika, umekuja kunichukua nyumbani kwangu ukaniambia kwamba nahitajika kituo cha polisi. Wewe Ali, unajua ni nini kinachoendelea, lakini umekaa hapa na kunizungusha. Mimi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, nina akili timamu. Haiwezekani kitu kinatokea ndani ya ofisi yako na wewe mwenyewe hujui.
Unajua kila wakati mimi ninapokuambia kwamba sielewi kitu chochote kinachoendelea na ni makosa gani mengine ambayo umeshafanya, yawezekana huko kuna watu wengine ambao umeshakorofishana nao na ndio maana wamekuja wanakuzonga namna hii. Kwa sababu sasa hili jambo la kuja kukukamata, unafikiri hata mimi mwenyewe nimelipenda? Nimeambiwa nenda kamlete huyo mtu, anatakiwa kituo cha polisi mara moja, na mimi nikachangamka na imetolewa na bosi wangu. Nafikiri mimi naweza kumwambia bosi wangu kwamba sitaki hiki kibarua, mimi nataka. Ninachotaka kujua ni kitu gani ambacho umekifanya huko na waharifu wengine mpaka mambo yamekuja yamekuwa mtambaruko namna hii.
Hebu kama hauna kitu cha muhimu cha kuniambia, ni bora ukakaa kimya, kwa sababu hiyo kazi yako yenyewe haiko mikononi mwako. Ningekuwa mimi ni wewe, ningeanza kusali na kutubu badala ya kukaa na kuanza kufikiria ni kitu gani ambacho Prudi anaenda kukijibu huko anakokijibu. Kama kuna mtu anafikiri kwamba Prudi ataanguka mwenyewe, ataanguka na kundi la watu. Umeshamalizana na Luigi, sasa tunaweza kuendelea?
Ndiyo, nimemalizana na mume wangu. Ameniagiza kwenda kuongea na watu ambao ninaowasimamia, na nitafanya jukumu hilo kwa sababu ni mume wangu amenituma, sio wewe jamani.
Sawa, na hongera kwa kuipata ndoa, kwa sababu kiukweli ulivyokuwa unaililia ulionekana kabisa hadi kwa kukonda kwa kulilia ndoa. Basi mimi leo niseme hongera sana, kwa sababu huyo mume wako ameona umuhimu wako siku ya leo, akaamua kukuita ili uweze kuongea na wenzako. Hutonielewa, lakini utakuja kunielewa baadaye. Hebu tufanye tuongee na hawa watu kabla hao wageni hawajafika na wakaharibu kitumbua kizima.
Hebu mwachage wivu jamani, mkimwona mtu ana furaha mwacheni afurahi. Wakati nilipokuwa nateseka na kuhangaika, ofisi nzima ilinicheka, lakini mimi ni nani? Nilijua tu kuna siku Luigi atarudi, atanibembeleza na kunipatia kila kitu nilichokitaka, na ndio maana sikuwa na presha wala sikuwa na hekaheka za kuweza kuhangaika na nyinyi visara kumbe ambavyo hamna mtu yoyote ambaye wa kuwaliwaza. Mnaonekana namna ambavyo mnavyoishi kwa shida, baridi zitawaua.
Sawa, mtu uliyefanikiwa kupata joto lako, hebu twende tukazungumze na hao watu. Hayo unayonieleza utanieleza baada ya kama siku mbili hivi matokeo yake. Unalia nini? Kwani kuna msiba mwingine?
Wamemchukua mama, wamemchukua mama polisi.
Wamemchukua mamako ndo unalia namna hiyo? Si bora hata mamako amechukuliwa ameenda polisi. Ba mdogo hatawahi kurudi tena, lakini unajua unyama mamako alioufanya. Davis pamoja na Jasmine hatujui wako wapi. Yote hiyo ni kwa sababu ya mama yako. Wewe unalia wakati wewe ulitakiwa pia uchukuliwe, kwa sababu wewe ni mficha siri wa mama yako.
Mnamsingizia mama yangu hajafanya kitu chochote. Kuhusiana na Jasmine kuondoka, hamna mtu yoyote anajua kwa nini aliondoka. Labda aliitoroka ndoa yake, lakini kuhusiana na Davis alinibaka na ndio maana akaenda gerezani. Sijui yuko wapi mimi.
Tapeli mkubwa wewe, alikubaka wewe. Wewe ni mtu wa kubakwa eh? Davis aache kukubaka siku zote, aje akubake sasa hivi. Hivi nyinyi ni watu wa namna gani msiokuwa na shukrani? Ba mdogo aliwaachieni nyumba, sehemu ya kukaa. Mamako si alikuwa muuza kashata tu viandazi vya mia mia hapa. Mkapewa nyumba, mkapewa sehemu ya kukaa, mkajisahau na watoto wenye nyumba yenyewe mkataka kufukuza.
Alafu usivyokuwa na haya eti alikubaka. Nitakupiga vibao wewe. Na hivi mamako hayupo hapa? Chunga sana. Na ningekuwa ni wewe, ningeanza kupaki kibegi changu na kuondoka.
Najua nyinyi hamtupendi sisi, lakini sisi hatuna makosa wala hatujafanya kitu chochote. Ninachotaka ni mamangu aweze kutoka. Siwezi kuishi bila mamangu. Nataka mamangu aweze kurudi. Mimi kuhusiana na Davis, ni kweli alinibaka, alinivua nguo na alinichubua, tena kanichubua vibaya sana.
Sasa kwa taarifa yako, ombea Mungu Davis pamoja na dada yake Jasmine bado wawe hai. Ombeni sana kwa hilo. Lakini iwapo kitu chochote kibaya kitakuwa kimewapata, hamtokaa kwa amani. Huu ni mwanzo tu kwa mamako. Hilo gereza litakuwa ni kama nyumbani kwake, na wewe kama mwanaye utakuwa unafuata, na kama sio kufuata, basi utatafuta ndugu zako wengine walipo uende. Hapa sio nyumbani kwenu. Anatakiwa akae hapa Davis na Jasmine. Hakuna shida Brian, lakini kwa sasa hatuwezi kuongozana mimi na wewe. Nina kitu muhimu sana ambacho nakifanya, lakini pia nimeajiriwa. Kwa hiyo mimi ni mwajiriwa, inabidi pia niende kazini, na sijui kama hata nitapata huo muda wa kwenda kazini. Mimi niseme tu, mwambie ndugu yangu akae kwa kutulia, na nashukuru kwa kuweza kuwalinda, na hapo umeniambia kwamba na Davis anaendelea vizuri. Kwa kweli hicho ni kitu kizuri, mimi nikushukuru sana we kaka, una moyo wa ajabu.
Sawa basi, niliona ni muhimu sana kuweza kukuambia hili kwa sababu najua mtakuwa mnahangaika namna gani ya kuweza kuwapata, lakini nilichukua hilo jukumu la kuweza kuwahifadhi kwa sababu niliona ni kwa kiasi gani ambavyo watu wabaya wanawatafuta na nisingependa kitu chochote kiweze kutokea kwao. Niliamua kuwalinda na watu wabaya, ikiwemo babangu mzazi na mama wa kambo wa kwao.
Brian kakaangu, mimi niseme na kushukuru kwa sababu binadamu wenye moyo mzuri ni wachache sana. Kiukweli wale walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana, na ndio maana hata mimi mwenyewe niliamua kubaki nyumbani kwao ili niweze kupigana vita yao, kwa sababu niliona peke yao hawawezi. Wale watoto yani wameshapitia hekaheka nyingi, wamepitia vitu vingi sana ambavyo hata hatuwezi kukaa hapa tukaviongea tukavimaliza. Nilitamani waweze kupata angalau mtu atakayesimama nao.
Hakuna shida, mimi niseme tu kwa kweli watakavyokuona watakuwa na furaha sana, kwa sababu kila wakati ninapofika pale huwa wanataja jina lako. Niliwaambia wasubiri kwa sababu nilikuwa natafuta wakati mzuri wa kuweza kuongea na wewe, mtu yoyote asiweze kujua. Sitaki mtu yoyote aweze kujua kwamba wale watoto wako wapi mpaka pale upelelezi wangu utakapokamilika, na mimi naungana na wewe kuweza kuwalinda.
Nadhani kikao kilishaisha. Hatuna haja ya kukaa hapa na kuuliza maswali. Tunachotakiwa tu ni kukifanya kile ambacho bosi Luigi ambacho amesema. Tusije tukamwangusha. Tumpambe kwa hao wanaokuja kufanya ukaguzi mpaka waone kwa maana gani hii kampuni iko na umuhimu. Hasa wewe Mansuni, chunga sana mdomo wako. Na Rebeka, najua ndo watu ambao midomo yao iko wazi wakati wote. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Ah, jamani aka kanyimbo kamekuja. Ah, wengine wanaonekana hapa jamani wanamtetea Luigi, washashikishwa pesa. Jamani, na sisi tushikishwe hizo pesa ili tunapotoa sauti kwa hao watakao kuja kufanya sijui ni manini, sijui wanakuja kuchunguza sijui uchunguzi gani, sauti ziweze kutoka vizuri kwa mishiko ambayo imejaa katika mifuko yetu. Mansuni, hakuna kitu chochote ambacho tumepewa, lakini Luigi ameomba sana sana, msije mkamwangusha wakaguzi watakapokuja. Ndio maana mimi nimekuambia wewe na Rebeka, hii kampuni kila mtu anaitegemea. Tunajua namna ambavyo ulivyokuja bwana, ulikuwa umepauka. Kama sio Luigi usingekuwa hivyo ulivyo. Wewe Rebeka ulikuja hilo shavu alijanenepa namna hiyo. Kwa hiyo tafadhali chungeni sana.
Jamani, mimi niseme tu tuweze kuondoka, lakini kama bosi ameshasema kwamba hao wakaguzi watakapokuja tuweze kusema kile ambacho tutatakiwa kusema, kuweza kutetea kampuni ambayo tunapata chakula. Sasa hapo kuna shida gani? Heti Mansuni, Kwani kuna shida gani? Mi nadhani hapo bosi wangu Sia, hakuna shida yoyote. Sisi tutafanya vile ambavyo ulivyotaka, tutamtetea tena, hata ikiwezekana kumpaka mafuta ya uongo.
Nifundishe kunyamaza mimi, nifundishe kunyamaza, nisije sema nikakukosea wewe Mungu. Leo naona mke wa bosi leo anatamba mapande 60. Hey, leo upendo umerudi, tunaona sisi wanyonge, nani atatutetea? Hakuna shida, tumekuelewa mke wa bosi, tutajenga ghorofa ili muweze kutupandisha hizo ngazi.
Ah, ofisi ina mambo mengi hii sana, ukifikiria kichwa kitauma.
Mmemaliza ngonjera zenu na nahau, mfanye hicho mlichoambiwa jamani. Yeyote atakayeonekana ni msaliti atatupwa nje kama kapera.
Sia, sidhani kama unatakiwa kuanza kukaa na kuanza kupiga tena vijembe. Huo utakuwa ni utoto. Kila mtu ameshaelewa. Wewe ni bosi, unatakiwa uwe na sauti ya mamlaka. Umeshaongea mara moja, tumekusikia. Hata ukirudia mara ngapi, kama mtu anataka kufanya mambo yake atafanya tu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yuko tayari kupoteza kibarua chake. Tunaweza tu tukaendelea na kazi, tukaachana na hayo mambo mengine, maanake atazua makubwa zaidi.
Nitoeni huku, nitoeni huku jamani, nitoeni huku. Huyo aliyetuma niwekwe huku aje anitoe.